Mkuu wa wilaya ya Mbeya Nyerembe Mnasa Sabi amewaweka ndani maofisa wawili wa wakala wa huduma za misitu nchini TFS pamoja na wafanyabiashara watano baada ya kuwakamata na shehena ya mazao ya misitu ambao ni magogo, mbao na mkaa inayodaiwa kuandaliwa kwa ajili ya kusafirishwa nje ya nchi kinyume na sheria na taratibu. Taarifa ya Rose Chapewa kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Akishirikiana na maafisa wa mamlaka ya huduma za misitu nchini TFS kutoka makao makuu jijini Dar es Salaam, mkuu wa wilaya ya Mbeya Nyerembe Mnasa Sabi wamefanya msako wa kushtukiza katika maghala mbalimbali jijini Mbeya baada ya kupata taarifa kutoka kwa raia wema, ambapo wamekamata shehena ya mazao ya misitu ambayo ni magogo, mbao na mkaa yakiwa yamehifadhiwa na mengine yakipakiwa kwenye magari tayari kwa kusafirishwa nje ya nchi.
Lakini nimesema hawa wote ambao tumewakamata, wote ambao tuliwakuta na mkaa, wote ambao tumewakuta na haya magogo, lazima wote waandike maelezo na lazima jeshi letu la polisi lifanye kazi kwa kushirikiana na hawa wataalamu hasa waliotoka makao makuu kuhakikisha kwamba tunajiridhisha na kuhakikisha kwamba hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya watu wote ambao wanakata misitu kwa maana ya magogo, kwa maana ya kuchoma mkaa bila kuwa na vibali, bila kufanya malipo halali. Maana hata kwenye malipo inaonekana wengine wanalipa malipo ambayo hata hawatumii stakabadhi halisi za kiserikali.
Aidha, maafisa wa TFS kutoka makao makuu jijini Dar es Salaam wamesema usafirishaji huo unaonekana kuwa na mtandao mkubwa na kwamba watafanya uchunguzi wa kina ili kubaini wahusika wote.
Kwa ujumla system nzima ni mtandao. Kwa hiyo hatuna uhakika nani ambayo yuko involved na nani hayuko involved. Ni mpaka hapo tutakapoweza kuhakiki nyaraka na kuweza kuwabaini wale ambao wanahusika moja kwa moja.
Washukuru sana wananchi ambao wameleta taarifa hizi. Mambo haya yote tunayapata kutoka kwa wananchi. Tukishirikiana kwa pamoja tunaweza kulinda maliasili zetu, tunaweza kufaidika zaidi kwa uzuri zaidi katika maliasili zetu. Kwa natoa wito kwa wananchi wote, wanapoona hali ya namna hii popote pale ambapo imeharibika, ni vyema kabisa kutoa taarifa.
Deusdedit Mlonge ni kaimu meneja wa TFS kanda ya Nyanda za Juu Kusini, anajitetea kwa kusema haya.
Baada ya kuingia msituni kuvuna, wakitaka kusafirisha ndipo wanakuja ofisi sasa ya TFS. Ofisi ya TFS kazi yake ni kutoa transit pass, hati ya kusafirisha mazao ya misitu pamoja na kugonga nyundo.
Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.